Enga, Mama Oscar.
Kwenda ndamwari.
Enga, Mama Oscar.
Hey.
So ukhole bwangu bwana, unajua hii safari nayo si ati ya kukaa. Hii ni safari ambaye inataka mtu atoke amejipimba. Ah, very good, very good. Very good. Sasa enga.
Si unaona hata sijakata.
Eni yote ni yote ni kweli. Na kwa nini ulikuwa unajaribu kukata?
Sio mimi hii ni contour, sio mimi.
Oh, sasa Holandi. Mbungira shindishi ala, yani unifungie nikiendanga.
Yaani sisi tutakula nini?
Ah, enga. Kawera, mambo ya kusema nyinyi mtakula nini? Kaangalie dinga dinga kama mtachukua mkolokolo kama mbili ama tatu, nyinyi mpike, mpandike yenyu.
Ndio kuoria. Utaenda mpaka na mung'aro. Yaani unataka kubeba ugali yote we mtu mmoja?
Sasa si ndio niendange nikifika mahali na nashuka nakata kitoko na rarua. Namna gani nyinyi?
Ni safari unaenda ama ni ugali unaenda kukula?
Si ni safari naenda nikikulanga. Namna gani wewe?
Hapana, wewe sasa nikate tu ugali.
Ah, kukata na usika. Kawera, Kawera nuwenya khutumaka.
Ale nkagita nkima.
Itsa khutubaka enka Kawera enka enka.
Ndekia ninagwe.
Pande hiyo.
Utaingia upike.
Ah ah. Nimekwambia tusikosane kwa sababu ya ukali. Please. Hii ni ya mtu mmoja.
Sawa sawa.
Enda ukate.
Utaona. Utaona nkima na nkagita.
Kawera.
Nkima na ngitire.
Kawera itsa khutubaka.
Ali ote ya nkima yonde.
Kawera itsa khutubaka.
Mpaka mung'aro, kwani wewe ni wa wapi?
Mambo ya kukata ukali hapana.
Ah, hapana.
Mweru enda upandike maji.
Andekia.
Enda upandike maji. Ah, leka, leka, enda, leka.
Ntebandika. Sufuria hii yote utakula aje peke yako nagwe?
Enda utafute karatasi huko kuchu.
Hakuna sufuria ya kupika, tupatie basi sufuria.
Enda ulete pack. Enda ulete pack. Enda ulete pack ni enga
Nkajo kia nkima, nkajo kia nkima.
Kawera.
Ah, tigana nani nagwe.
Kawera itsa khutubaka Kawera.
Ah, tigana na nkima.
Kawera itsa leka.
Ah, ukagwetia nkima.
What? Kawera.
Aeleze mahakama jina yako kamili.
Mimi naitwa Nyangumi Kiboko ya Makofia.
Unafanya kazi gani?
Mimi nafanya kazi kwa Quarter Group of Companies.
Pale unafanya kazi gani haswa?
Mimi pale ni supervisor,
Hiyo ni nini?
yaani nyapara.
Yaani wewe ni supervisor.
Supervisor.
Endelea. Sasa nini kilifanyika mwezi uliopita kuhusiana na kesi hii?
Mwezi uliopita mimi niliitwa na mkubwa, okaambia mimi kwa sababu magari yetu amekuwa akianguka pahali miezi 3 kwa miezi 3
Endelea. Yaani baada ya kila miezi 3.
au miezi 6 namna hii.
Endelea.
Ndio yeye ambia mimi ufuate hiyo gari, uchukue gari ufuate hiyo lori.
Yaani ufuate hiyo lori ambayo imekuwa ni hiyo lori ambayo ilikuwa inaanguka baada ya kila miezi 3.
Sio lori moja, lakini dereba ni moja.
Endelea.
Sasa ndio mimi akafuata, akachukua gari akafuata uchunguzi.
Yaani inamaanisha mlikuwa mnafanya uchunguzi. Endelea.
Sasa kufika pale kwa ile spot, gari akaanguka. Mie akaangalia akaona watu nakuja. Sasa mie akapiga picha bila mimi niliambiwa na mkubwa.
Endelea.
Watu nakuja, nachukua mizigo na teremusa, nachukua mizigo na teremusa.
Endelea.
Walikuwa wanateremsha wapi?
Wanateremusa na napeleka kwa lori ingine. Sasa ndio sasa mimi akapiga picha.
Ni kama unafanya kazi ya uwizi.
Ndio mimi akarudisha report kwa
Hao watu ambao unasema walikuwa wanachukua hizi ni wananchi wa kawaida ama ni
Mi bila liona hawa hapana mwananchi ya kawaida. Hawa ni mwananchi likuwa amepangiwa.
Basi baada ya hiyo kuona hiyo yote ulichukua hatua gani ama nini kilifanyika baadaye?
Mi nilipiga picha, alafu sisi akarudisha report kwa mkubwa.
Wewe sasa uliona kuwa kuna njama ambayo ilikuwa inafanyika pale.
Iko mipango mbaya hapo.
Huo driver ambao unaongea kumuhusu ambao mnafanya naye kazi katika, ama kama ni mmoja wa wale ambao mnafanya nao kazi, unaweza mtambua kwenye koti?
Si ndio hii Makoa.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Niko na swali.
Uliza.
Nyabara. Nakuuliza namna hivi. Mimi nimefanya kazi hapo miaka ngapi?
Nafikiri miaka kama 12 namna hii.
Nimeshawahi fanya accident ama nimeshawahi kuangusha lori ya kampuni?
Yes, hii ilikuwa safari ya tatu.
Ati ya tatu.
Ndio.
Mbona mnaniekelea na Michael ndio alikuwa na hiyo lori, alienda kunini kuangusha hiyo lori? Mbona mnaniekelea?
Hapana Michael, si mimi nilikuwa nafuata nyinyi na mimi niliona kabisa wewe kama napangana na ile watu nilikuwa nachukua mizigo.
Nikieleza hii mahakama, Michael ndio alipanga Wachukue hiyo mizigo kwa sababu accident za accident, wachukue na waweke kwa lori lingine. Kulikuwa na ubaya gani hapo?
Hapana, si wewe ndio ulikuwa na gari. Hata saa ile gari ilianguka, si wewe ndio ulitoka. Na wewe ilikuwa naonekana kama napatia hao vijana instruction.
Sawa, sina swali lingine.
We Michael ni nani?
Michael ni ule tani boy ndio tunafanya kazi na yeye, anamjua huyu.
Tuna shahidi mwingine?
Kuna shahidi mwingine mheshimiwa? Bwana Karatasi.
Lakini hiyo siku tani boy hakukuwa mheshimiwa, so ilikuwa tu ni mimi.
Ulikuwa wewe peke yako.
Mheshimiwa, kwa sababu ilikuwa si mbali, long distance ndio tunaendanga na yeye mheshimiwa, long distance.
Wewe kaa kimya.
Naambia mheshimiwa long distance.
Kaa kimya.
Wewe unyamaze.
Okay, sawa sawa.
Majina yako kamili?
Haniel Karatasi.
Hani ni Karatasi. Wewe ni wa dini gani?
Kristo.
Wewe ni Mkristo. Tainua hicho, rudia maneno nyuma yangu. Mimi Haniel Karatasi naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
Mimi Haniel Karatasi naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli, kweli mtupu.
ni ukweli. Ukweli mtupu. Asante sana. Karatasi.
Bwana Hali Karatasi.
Ndio.
Kwa ufupi tafadhali tueleze nini kilifanyika kuhusiana na kesi ambayo iko mbele yetu hapa?
Hii kesi ilikuja ni kama ajali, yaani kama ajali ya kwamba mimi
Unamaanisha nini kama ajali?
Inamaanisha nini hapo?
ni turnboy. Turnboy wa gari ambayo huendeshwa na Bwana Makokha.
Sasa mnakunga nyinyi wote wawili pale.
Sisi huenda pamoja safari.
Endelea pale.
Sasa akaniambia ukiingia hapa kwa hii gari yangu, see not hear not.
Okay.
Yaani ile itaendelea kwa hiyo safari, nisione na nisizungumze ama kazi siko, kwa sababu kuna pahali tulikuwa tukifika hapo, alikuwa na mpango hiyo gari yetu natoka, Anaiteremsha kidogo, kuna vile anaitega inaanguka.
Uzungumze. Kwa nini akafanya vile?
Ikishaanguka kuna watu wanakuja na lori ingine, tunachukua zile bidhaa tunaweka kwa gari. Mimi niko kazi sasa yake mpango.
Kwa ufupi ilikuwa ni mpango. Sasa kuna kisa cha mwisho ambao kimetuleta hapa. Nini kilifanyika?
Sasa hatukuwa tunajua, kampuni ishagundua na tumewekewa kisuguu, mtu wa kutufuata.
Kisuguu.
Tukafuatwa na supervisor, tukafuatwa na supervisor. Kumbe aliona vile yote huendelea, yeye na polisi wakaingia, tukashikwa.
Sasa umekuja hapa kama shahidi kuwa unathibitisha kuwa kuna mpango ambao alikuwa anafanya.
Vile ilikuwa inaendelea.
Huyu jamaa unaweza mtambua kwenye koti?
Makokha si ndio yule?
Ameweza kumtambua mheshimiwa.
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Niko na swali.
Uliza.
Tani boy, umesema ya kwamba nilikwambia seeing no talk, si ndio? Seeing no talk.
Ndio sheria yako.
Kwa nini wao ulijua kuna mipango inaendelea na uwezi enda kuripoti ya wakina Michael vile wanafanya?
Sasa
Sema ukweli, utafungwa, ujumbe utafungwa.
singe si ulikuwa umesema see not hear not, singesema si ndio?
Mimi nikakwambia kwa hivyo kuna uwezekano mlipanga plani wewe na nini, mimi ndio nishikwe, si ndio?
Mimi na wewe ndio tunaenda pamoja. Hawa wengine siwafanyii kazi, sipewi wengine, ni wewe tu.
Sina swali lingine kwake mheshimiwa.
Tuna shahidi mwingine?
Hakuna shahidi mwingine mheshimiwa? Bali afisa wa polisi, asante kwa wakati wako. Afisa wa polisi. Majina yako kamili?
Mimi naitwa Bangili Albarwako, mheshimiwa.
Bangili Albert wako ni afisa wa polisi. Nini kilichofanyika mwezi uliopita kuhusiana na kesi?
Tulipata report kutoka kwa Quota Group of Companies ambaye CEO alikuwa anasema kwamba iko dereva yake ambaye anafanya vitu ambayo eleweki, na walifanya uchunguzi na wakagundua ya kwamba yeye anaangusha lori yake, alafu anauza bidhaa ambazo ziko kwa lori Alafu anajidanganya kwamba ilikuwa ajali na watu wakaiba, lakini tayari yeye ameshauza vitu ambazo zilikuwa kwa lori.
Endelea. Yes. Kwa uchunguzi wenu mlipata nini?
Tulipata driver ambaye ni wa masafari marefu.
Sawa mrefu.
Yeah. Alafu anafika bahali iko tu bot moja. Haya akifika lori anaanguka. Tayari iko watu na lori ingine anangojea au kubakia vitu ndani ya lori na kupotea.
Kulingana na malalamishi ilikuwa ni kama imefanyika kwa muda gani?
Ilikuwa hii sasa ilikuwa mara ya tatu.
Mara ya tatu. Mliweza kumkamata?
Ndio.
Hiyo unaweza kutambua kwenye koti?
Ndio hapa bwana Makokha.
Na tu mheshimiwa.
Mshtakiwa una swali?
Niko na swali.
Uliza.
Macho.
Ndio.
Nakuuliza namna hivi. Wewe uko na lori?
Mimi sina lori.
Kuna mahali unaendeshanga lori?
Hapana.
Hakuna. Kuna mahali ulifanya accident?
Hapana.
Hakuna. Kuna mahali bidhaa yako iliibiwa na ikauzwa?
Hapana.
Hakuna. So what are you doing here between me and you? What is wrong with me and you?
Wizi ni hatia. Na mimi bali wewe alifanya wizi, mimi aliitwa.
Wizi?
Ndio maana sisi alishika wewe, sababu wewe ni mazoea ya kuangusha lori ya wenyewe na kuuza bidhaa ambayo iko ndani na kujifanya kwamba ilikuwa ajali.
Ni mazoea.
Ya.
Wewe unajuaje ni mazoea?
Mara ya tatu. Mara ya tatu hiyo ni mazoea. Mara moja sawa tu, lakini tatu wewe amezoea.
Sina swali lingine kwako.
Tuna shahidi mwingine?
Wewe wacha bwana.
Mheshimiwa, mna shahidi wa mwisho.
Muite.
Mnakuja mnapangwa alafu mnalipwa alafu mnasema
Bwana Ondiek,
Mheshimiwa,
mambo ya urongo.
harakisha.
yes, niko hapa saa.
Heshimu koti.
Ndio. Yes.
Mzee.
Habari yako kwanza.
Salama sana.
Yes, thank you. Yes.
Majina yako kamili?
Naitwa Gideon Ondieki Nyuka Kwota.
Gideon Ondiek Nyuka Kwota.
Ndio.
Nyoka Kwota, wewe ni wa dini gani?
Mkristo.
Wewe ni Mkristo?
Ndio.
Takamata hii.
Ndio.
Arudia maneno nyuma yangu.
Yes.
Mimi Gideon Ondiek Nyoka Kwota
Mimi Gideon Ondieki Nyuka Kwota naapa ya kwamba
naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
maneno ambayo nitasema mbele ya ukoti ni ukweli, ukweli mtupu.
ni ukweli, ukweli mtupu. Asante sana Nyoka Kwota, tumemaliza haraka.
Oh, tumemaliza haraka sana. But anyway, that is good. Yeah.
Bwana Ondiek Nyuka Kwota, unafanya kazi gani?
Mimi ni mwanabiashara na pia niko biashara yangu yote iko under one umbrella, Kwota Group of Companies. Niko na ingine ya chuma, tengeneza hizi chuma za kutengeneza nyumba na mabati.
Na unaishi wapi?
Kuishi, aya, hiyo itategemea. Niko na boma nne.
Kwa manufaa ya koti.
Kwa leo nimetoka Runda kwa bibi yangu ya tatu.
Sawa sawa. Sawa, tueleze
My first wife ako Karen. Naweza kakugawia.
tafadhali, tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi.
Ndio. Yes, kuhusu hii case.
Ndio.
Hii case ile mambo iko hapa hata ni mambo ya kusitoa. Sababu iko jamaa ingine inaitwa Makokha. Hii Makokha nimeajiri yeye kazi, amekuwa akifanya kazi akiwa mtu mzuri na mipango. Alikuwa na mipango mzuri kabisa.
Endelea.
And he was one of my obedient drivers.
Of course.
Lakini
Can you mark that one?
Wewe nyamaza.
Wewe.
Sawa.
Ndio.
nika notice kuna tabia fulani ambayo imeanza. Akaangusha lori mara ya kwanza. Alipoangusha lori, vitu yote ile alikuwa amebeba kutoka Mombasa yote ikaibiwa.
Unamaanisha angusha lori ambayo yeye mwenyewe alikuwa anaendesha ama ambao ni mali ya pale kwako?
Anaendesha na yu na yeye mwenyewe haumii, hata tanbo yake haumii. Lakini hiyo lori ikimaliza kuroll, unapata vyombo yote ile vitu yote imetoka huko, kama ni chuma imetoka kuchukua Mombasa ama ni yote inatolewa. Ananiambia yote imeibiwa. Mara ya kwanza nikasema ni sawa.
Endelea baada.
Kukakaa baada ya 6 months tena simu kaangusha. Ukimuuliza nakwambia imeanguka tu pale kwa ile black spot. Na hiyo ni black spot yake, sababu sijasikia gari ingine ikianguka hapa.
Sasa hii mara ya mwisho ambao ni mwezi uliopita.
Sasa mara ya mwisho ndio hiyo niliona hapa lazima nijipange. Ndio niliongeleshe Nyangumi. Kaambia Nyangumi, nataka tufanye namna hii.
Nyangumi ni nani kwako pale?
Nyangumi katika hiyo kazi kwangu nachukua yeye kama ni mtu ambaye napatia heshima na pia ni supervisor, nimemlipa yeye cheo hapo sababu ile kazi anafanya.
Sawa. Uliompatia Nyangumi kazi.
Nilimpatia kazi na nikamwambia aende na kamera mpaka ya video ndio aweze kuchukua kila kitu ile inatokea.
Sasa saa ile Makokha anatoka pande kule, alikuwa anatoka pande ya Mombasa, yeye ako tu nyuma yake, lakini hakuwa anajua. Nilichukua gari ya kahaya ndio asijue. Sasa akamfuata akamfuata akafika ile point ile unasikia inaita black spot pale yeye wangusa.
Black spot.
Kaenda, nilipofika hapo lori ikasimama tena, na jaribu anaileta kabisa pahali inaweza anguka.
Sasa kwa ufupi Nyangumi aliweza kuona tukio yenyewe.
Ndio aliona, hata mimi mwenyewe niliona hiyo video, lori inaenda ina roll.
Lori lianguka.
Sasa ile unasikia unasema hii Kiswahili nasema kugaragara ama ni kugaragazwa, kugaragara.
Yeah. Kugaragara hiyo.
Basi akagaragara gari, lakini Makokha mwenyewe wako hapo na hii nini makanga.
Sawa. Wewe sawa, baada ya wewe kuona haya yote, ulichukua hatua gani?
Ndio yes, nilichukua hatua nikaripoti polisi.
Huyu jamaa unaweza mtambua kwenye koti?
Si ndio huyu Makokha, kwani huwezi shindwa naye?
Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa, una swali?
Niko na swali.
Uliza na uache kulala kwa koti.
Ndio boss, mimi nakuuliza tu hivi.
Ndio.
Nimefanya miaka ngapi hapo kwa hiyo company?
Umefanya zaidi ya miaka 12.
Zaidi ya miaka 12.
Ndio.
Kuna wakati mimi nimekuletea yako any damages nimefanya?
Umefanya damage mara hii ingekuwa mara ya tatu isipokuwa tulikukamata na tukajua mpaka chuma kule unaenda kuuza.
Hakuna.
Na wale walikuwa na hiyo chuma pale walikuwa wamemwaga ni kutoroka, walitoroka sababu polisi ilikuwa wakamati hao. Na ile mnakuwa naye tanboy karatasi alieleza kinagaubaga ile tabia unafanya na unatisa utafuruta hatuta wewe ndio ulimleta na utamfuta kazi.
Haya. Nikieleza hii mahakama, a accident is a accident, si ndio? Si ndio?
Ndio accident inatokea, lakini hiyo yako si accident.
Is a accident, si ndio? Nikieleza hii mahakama tulifanya accident na gari watu wakachukua vitu na wakakimbia nazo, nitakuwa naeleza mahakama urongo?
Unaeleza uongo kwa sababu pale unaangusha gari, kuna gari ingine lori huwa inakugojea, na wale watu ambao wanapaki hiyo mizigo yote wanaweka kwa gari, walipofuatwa pale walienda kamwaga, askari walipoenda hiyo watu wakatoroka.
Sema tu kweli. Na kuna uwezekano kwa sababu kuna vile ulikuwa umeniambia ati mimi nimekuwa mzee sasa siwezi endesha hizo makali, ati nichukue nini pesa yangu ya pension. Nikakataa, nikakwambia wacha mimi niendelee na wewe ukaniforce. Nitakuwa nasema urongo?
Hakuna pale ulikuwa unaenda retire. Sababu Makokha kusema kweli, kulingana na record umebakisha.
Ni nini mzee unaniangalia na huruma? Mpaka hata huyu mzee ananionea huruma.
Sikia vile namwambia wewe, kama ni kwenda retire, utaenda retire after 15 years, isipokuwa saa hii umejifuta kazi ukajipeleka early retirement without benefit.
Haya.
Tunaye shahidi mwingine?
Sina swali ingine.
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umaliza ushahidi wake.
Jamaa iliua fisi.
Ni kweli lakini sasa
Umaliza ushahidi wake na ngoja uamuzi wa koti.
Ndio.
Mshtakiwa, majina yako kamili ni nani?
Majina yangu kamili ni Alphonse Makacha Totumakoa mheshimiwa.
Wewe Alphonse Makokha doti Makacha.
Makacha.
Koti imeonelea una kesi ya kujibu, kwa hivyo karani wa koti muulize atajitetea akiwa wapi.
Mshtakiwa, sasa ndio imefikia huo wakati wa kujitetea, na kuna jinsi tatu ya kujitetea.
Ni kweli.
Jinsi ya kwanza, ukiwa hapo ulipo hautaapishwa wala kuulizwa swali na koti au kiongozi wa mashtaka, utajitetea na ukiwa na mashahidi unawaita.
Ni kweli.
Jinsi ya pili, ukienda ule upande mwingine wa mashahidi utaapishwa na utaulizwa na koti au pia na kiongozi wa mashtaka.
Oh.
Pia utajitetea na ukiwa na mashahidi unawaita.
Oh. Ni kweli. Na huyu anaongea vizuri sana. Huyu anaongea vizuri sana.
Wewe maliza ile kazi unaulizwa.
Kaa kimya.
Ndio.
Jinsi ya tatu na ya mwisho, unaweza amua kubakia hapo uliposimama, unyamaze kimya, ungoje uamuzi wa mahakama.
Ndio. Kimya. Ndio.
Unatetea ukiwa wapi?
Wacha tu nijitetee hapa.
Uko na shahidi?
Sina shahidi.
Vizuri sana.
Asante.
Majina yako yote yale yako kwenye kitambulisho, majina yote yako kwenye kitambulisho.
Anaongea vizuri huyu. Alphonse Makacha Totumakoa khandi Khawela mheshimiwa.
Hapo nyuma sikushika, umesema nini?
Alphonse Makacha Totumakoa Kawela mheshimiwa.
Kawera ni babako
Ni bibi yangu mheshimiwa.
na jina ya bibi yako iko kwa kitambulisho yako.
Hapana mheshimiwa.
Unaishi wapi
Kwa sasa mheshimiwa, mimi naishi kwa lori ndani mheshimiwa, kwa sababu mimi ni mtu wa kutravel mheshimiwa.
na unafanya kazi gani?
Mheshimiwa, I'm a traveler nini exporters mheshimiwa.
Yeah?
Mimi na sport na nini
Wewe ni dereva ama ni Na si useme tu hivyo mimi ni dereva.
driver. Tulefa mheshimiwa.
Endelea kujitetea.
Transport nini? Sasa mheshimiwa, hiyo siku kusema ukweli, mimi nilikuwa kwa kasi. Mzee akanipatia kasi nipelekee bidhaa nini kutoka Mombasa nipeleke mpaka Malava mheshimiwa. Sasa mimi kwa bahati mbaya mheshimiwa, na unajua accident is an accident mheshimiwa. Mimi nilikonga inaitwa nini? Msumari mheshimiwa. Msumari ilikuwa kubwa sana inchi hii mheshimiwa. Ikatopoa nini? Tairi. Tairi gari ikafanya nini? Ikapinduka mheshimiwa. Na hiyo wakati ilikuwa ni mwendo wa saa ngapi? Kitu saa 7, saa 8 ya usiku mheshimiwa. Hata kama ni wewe mheshimiwa. Mimi unajua nilitoroka kwa sababu kuna kisa mheshimiwa, na waisi walikuja wakatawala nini? Wakatawala hiyo road na wakaipa na wakaenda mheshimiwa. Na hiyo tu ndio mimi nilikuwa nikisema mnisamee, mnisamee kwa sababu accident is a accident mheshimiwa. Waliipa ndio kwa sababu nililetwa hapo mheshimiwa. Ni hayo tu na ubarikiwe. Ni hayo tu.
Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
Mheshimiwa, ningeomba kunazo stakabadhi ambazo ulipatiwa pale ambao ni picha ambazo ziliweza kupigwa na yule jamaa ambaye anaitwa Nyangumi kuonyesha kuwa kisa ambacho kilichofanyika ni ukweli. Huyu jamaa alikuwa anaweza kupida ile lori na inaanguka na kuweza kuita watu ambao walikuwa wameorganize nao kuweza kuchukua zile vitu. Na pia tuna lori kule nje ambao ni exhibit mmoja wapo ya kuonyesha kuwa jamaa ambaye ako hapa kama mshtakiwa amekuwa akifanya makosa hii. Ningeomba koti hii mchukulie hatua kali za kisheria ili iwe funzo kwa wale wote ambao wana tabia mbaya kama hizi.
Hiki naki hakina huruma mheshimiwa.
Mshtakiwa, sikiza.
Hakina kabisa.
Sheria iliyokushtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 275.
Ndio mheshimiwa.
Katika kesi hii ambapo wewe unashtakiwa kwa kuibia kampuni mali kwa kwenda kuangusha gari ukidai kwamba gari lilianguka na wezi wakapora mali, koti imesikiza ushahidi na pia hata kujitetea kwako. Takiwa ufahamu ya kwamba wizi ni tendo mbaya.
Mnionee.
Ikiwa mwajiri wako amekuamini na anakupa mali yake ya thamani ya mapesa, upeleke mahali,
Si umesikia hata nimefanya miaka mingi sana hapo kwa nitanyamaza mheshimiwa.
utanyamaza ama nikupatie nafasi tena uongee? Basi kaa kimya. Na wewe unachukua hiyo mali, badala ya kupeleka kule inangojewa, unaenda kuangusha gari barabarani kusudi uchukue mali uende ukauze, useme gari mali iliibiwa. Na si wewe wa kwanza. Hapa nimefanya hizo kesi karibu sijui mara ngapi. Muna tabia mbaya nyinyi madereva, tamaa iliuafisi.
Ni kweli.
Ikiwa umeaminiwa na mtu anakupatia mali ya thamani ya pesa zote hizo, alafu unaenda unaangusha huko, unachukua unaenda unauza, unasema gari ilianguka, waizi wakaiba. Kwa hivyo mshtakiwa, koti hii imekupata na hatia ya kosa hilo, na iliwe funzo kwako na kwa wengine wenye tabia kaa hiyo yako. Koti hii imekufunga kifungo cha miaka 5, na ukitoka uweke amani kwa muda wa mwaka moja. Na ukipatikana na kosa lingine kama hilo kabla mwaka moja hujakwisha, koti hii itakuchukulia hatua kali zaidi na zaidi. Kesi yako imeisha.
Yaani mami tu kusema tu kweli, mimi mtu ambaye nimefanya kazi hapo na mimi pia bado nimefanya accident, haona hata ile humility.
Nimesema kesi yako imekwisha.
Seriously.
Kwa hivyo sasa hata ukijaribu kujitetea ama kulia haitakusaidia.
Kweli.
Mtoe.
Humility. Wacha kunisukuma, si ungoje niongee na mama. Mama anaweza
Wewe.
Unaita nani mama?
tachiwa, anaweza kuwa na untouchable.
Wewe. Wewe, wewe. Wewe ni mheshimiwa.
Nini eh? Sinajua mami, please
Mbona mnaita wewe,
Hapana kuniita mami.
toa hukumu ya mwisho. Huyu nitachapa, huyu nitachapa, huyu nitamchapa huyu.
Uchape nani?
Enda.
Wewe.
Na.
Eh?